Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na mmoja ya viongozi ambao wamesafiri kuja kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo huo unaikutanisha Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano hapa Morocco. Ni robo finali na hii ni second leg, Simba akitafuta ushindi ili kuisaka nusu finali sasa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuko na Dr. Chegeni atueleze tu kile ambacho wamekiandaa, lakini pia viongozi wamekuja kuhamasisha kwa namna moja ama nyingine. Ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi Simba Sport. Karibu. Heshima yako.
Asante sana. Asante sana.
Vipi, kwema?
Kwema kabisa. Habari za wewe?
Salama, tueleze.
Habari za hapa Casablanca?
Za Casablanca nzuri, tunashukuru.
Naona Ayoma mko mbele, hamkawii nyinyi na hamchelewi mambo eh?
Ayoma tuchelewe.
Asante sana, nashukuru sana.
Tueleze tu kile ambacho umekiona kwa wachezaji sasa baada ya kuwasili, lakini pia kufanya mazoezi. Tunafahamu ni mchezo mwingine mgumu hapo kesho.
Kwa kweli tumekuja hapa kama kwanza kama Watanzania, lakini pili kama viongozi wa Simba ambao tuko hapa, lakini wako kwenye hali nzuri. Kwenye hali nzuri vile vile wachezaji wote wana ari na mechi ya kesho. Wana hamu na mechi ya kesho, wanaitaka mechi ya kesho, wana nia nayo kwa dhati mechi ya kesho. Kwamba ni dakika 90 za kwenye uwanja wa Mohamed wa tano hapa Casablanca itatoa majibu kesho kwamba Simba itafanya kila ambacho watu hawakutarajia. Ombi langu kwa Tanzania ni muda wa Tanzania tuungane. Hapa tuko kwa sababu ya nchi. Si Simba peke yake, ni nchi. Toka tumekuja hapa kwa kweli wa Morocco wote wanaihofia Simba. Wanasema Simba this is Simba, Simba this is Simba, na wana sio kwamba kwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Na hata Wydad wenyewe kwa kweli katika second leg wanaona kwamba kwa kweli wana kazi kubwa ya kufanya. Kitu ambacho sisi tunasema vijana wametulia, tumeandaa vijana kisaikolojia, tumeongea nao, tuna imani kwamba wamehakikisha mechi ya kesho tutapata ushindi mzuri. Kwa maana hiyo tutavuka kwenda kwenye nusu finali. Tutaandika rekodi nyingine ambayo si imesha kuandika huko nyuma. Kwa hiyo nadhani Watanzania tuweke dua zetu kwa pamoja, tuombee nchi, tuombee Simba. Mafanikio ya Simba ni mafanikio ya Tanzania.
Wachezaji wanazungumzaje hii mechi sasa baada ya nyie kuwepo hapa na kuwapa maneno pengine ya motisha na morali?
Kila mchezaji anataka kuona kwanza anaweka Utanzania mbele. Na kila mchezaji anataka kuonyesha kwamba katika mechi hii ya kesho, katika wale 11 watakaoanza uwanjani na wengine watakaofuatia kama ikiwezekana, wakifanya kila ambacho Watanzania wanakitarajia. Ni waombe Watanzania tuweke maombi na dua kwa pamoja, tuiombee timu yetu. Morali ya wachezaji iko juu sana, na hii inatupa sisi hata nafasi ya kusema kwamba linawezekana. Wanasema kwamba ni 90 minutes at Mohamed wa 5, Mohamed 5 Casablanca. Kwa maana kwa dakika 90 za jasho na damu katika uwanja wa Mohamed wa 5 hapa Casablanca kesho.
Wanajivunia uwepo wa mashabiki wao kuwa wengi na kufanya ushangiliaji ambao ni wa tofauti na sisi ambavyo tumezoea. Hii kama viongozi mmeliona, lakini pia haliwapi pressure?
Hatupi pressure kwa sababu kwanza walichokifanya kule Dar es Salaam kwa Mkapa ni kilikuwa kitendo ambacho kinyume cha taratibu na kanuni za CAF. Na tayari tumesha complain katika hilo. Nadhani CAF atatoa maelekezo kwa mchezo wa kesho. Lakini hiyo sio tatizo. Kwa sababu naambia wachezaji kwamba wanapoingia uwanjani, washabiki na washabiki wao ni wachezaji. Wanaingiza wachezaji 11 na sisi 11 kinapigwa pale uwanjani. Kwa hiyo sio tatizo. Sio tatizo, sio tatizo kidogo. Watashangilia kwa staili yao, tutacheza kwa staili yetu. Hiyo haina shida kwetu.
Maandalizi kwa upande wa viongozi tayari kila kitu.
Kila kitu tumeshaandaa kwa kweli. Unajua mpira huu una maandalizi aina mbili, ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sisi tumeplay our part, wachezaji kesho wata play their part. Tumemaliza biashara.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao wana hofu na pressure ya mchezo huu na wanatamani kuona timu ikitinga nusu finali sasa. Robo nusu finali.
Niwaambie kwamba washabiki wa Simba pote mlipo, kesho mjiandae kula pilau.
Mashabiki wa Simba,
Naambia washabiki wa Simba kwamba muendelee kule mliko, muombe dua na mshangilie mkuu huko huko. Kushangilia kwenu tutakusikia mpaka sisi huko kutoka Casablanca. Kwa hiyo muendelee kutia hamasa kwamba na kuombea timu yetu kwamba kesho vijana waamke salama wakatimiza wajibu wao.
nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana, shukuru sana.